Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli baba mchungaji, ni mara yangu ya kwanza kuwepo kwenye kanisa hili, lakini katika bonde hili sio mara ya kwanza. Nilikuwa na dada yangu ambaye aliolewa, alikuwa anaishi kule Viwanja 60, na kule Viwanja 60 nilishasali. Kwa hiyo nilikuja kuja mara kadhaa. Bahati mbaya dada yangu alifariki miaka kadhaa iliyopita, na mwaka juzi shemeji pia alifariki. Kwa hiyo huku ni kama hakuna tena kiunganishi. Ni mtoto mmoja tu aliamua kuishi huku. Aliolewa kwa Wakatoliki, hata kama sisi ni Waluteri. Maisha mtu anaamua. Yeah. Mimi naitwa Gerson Mgaya kutoka Dayosisi ya Kusini. Nilisoma na msaidizi wenu wa askofu Mchungaji Nyakachewa miaka hiyo Makumira, lakini baada ya hapo kila mmoja alirudi kwenye dayosisi yake, na mimi huwa nafundisha mitandaoni tangu mwaka 2018 kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube na kwa njia ya WhatsApp, na yeye hupokea masomo mara kwa mara. Kuna baadhi ya masomo aliyaona akasema, haya ningependa pengine uje kule kwetu. Sasa katika zungumza zungumza nikaambia ratiba yangu mimi ni ngumu kwa sababu sikai Tanzania, na ninapokuja huwa nakuja kwa majukumu maalum. Kwa sasa hivi nimekuja. Wiki iliyopita tulikuwa na kambi la Biblia pale Morogoro, sijaenda hata Njombe. Nikasema basi sio mbaya, nitaunganisha kama siku mbili naweza nikawa nanyi hapa. Kaniambia basi ongeza na Jumapili basi. Nikasema sawa, sio mbaya. Lakini lengo la semina hii ilikuwa ni kuwafikia watumishi wote au yeyote mwenye wajibu katika kanisa, bila kujali ni baba askofu, ni msaidizi, ni mkuu wa jimbo, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mzee wa kanisa, kiongozi wa idara, mwimba kwaya, kiongozi wa kamati gani. Kwa hiyo hapa ninapozungumza nilitarajia kuona kwamba kungekuwa na waimbaji wa kwaya pia, kwa sababu wao pia ni watumishi. Inawezekana labda tulishindwa kuelewana na baba msaidizi wa askofu, lakini vyovyote vile, maadamu tu wapo wawakilishi na wengine kama wanaweza, hata kama watapewa taarifa za ghafla wakaamua kujumuika nasi kwa kesho na kesho kutwa, itakuwa neema ya Mungu tu. Lakini hili jambo linawahusu. Ndugu zangu wapendwa, awali ya yote napenda niwape pongezi kwamba katika mamilioni ya viumbe wa Mungu waliopo hapa duniani na katika mamia ya watu au maelfu ya watu wanaoishi katika bonde hili ambalo sisi tupo, na katika mazingira yetu, Mungu amewainua ninyi mumtumikie na mtumikie kusudi lake katika nafasi hizo alizowaweka tena kwa nyakati hizi. Sasa mmeshaniambia, ingawa sikumbuki tena nani yupo nafasi gani. Nachokumbuka tu ni huyu mwenyekiti wa baraza la wazee wa kanisa na mchungaji na mwinjilisti na baadhi wengine, tayari nimeshaanza kuchanganya mafaili. Lakini Bwana amekuinua na kukuweka hapo katika nafasi ulipo, yaani bila kujali wewe ni kiongozi wa praise team, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mzee wa kanisa, mwimba kwaya, mbele za Bwana wewe ni mtumishi. Yaani jihesabie, mimi ni mtumishi sawa na alivyo baba askofu. Ni neema ya pekee kumtumikia Mungu, hasa ukizingatia kuwa yeye ni mkuu sana, ni mtakatifu sana, na zaidi ya yote anao utajiri wa viumbe wote wanaoweza kumtumikia. Lakini pamoja na huo ukuu, pamoja na huo utajiri alionao, amekuinua wewe jinsi ulivyo, pamoja na mapungufu unavyojifahamu wewe mwenyewe, amekuweka katika nafasi hiyo. Sijui kama umewahi kulifikiria hilo katika upekee wake na kuona kwamba ni neema ya aina gani hiyo. Daudi alichukua nafasi ya kufikiria alipojitofautisha yeye na mbuzi, yeye na kuku, yeye na panya na ng'ombe. Akasema ni neema ya namna gani hii kwamba Mungu ameiweka sura yake katika sisi tulio wanadamu. Tena mbali na hayo akatukabidhi huu uumbaji. Unajua, alipoelewa huu upekee, aliuchukulia ule upekee kwa namna ya pekee. Matokeo yake ni kwamba popote ambapo Daudi alikwenda, alipenda kumshirikisha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewekeza kitu cha pekee katika huyu mwanadamu, na Daudi anaona kwamba siwezi kwenda popote bila kumwambia huyu ambaye amewekeza kitu cha pekee kwangu. Anapenda nifanye nini hapa? Anapenda nifanye nini hapa? Ndiyo maana sehemu ya kwanza kabisa tunayokutana na Daudi kwenye Biblia ni Mungu mwenyewe anasema, nimemuona mtu aupendezae moyo wangu. Yaani pale tunapochukulia mambo katika upekee unaostahili na halafu tukaamua kushirikiana na yeye aliyetupa huo upekee, kuna kitu cha pekee kinatokea. Sasa usipotafakari kwa kina na kuona upekee uliopo katika wajibu huo ulionao, utaona kwamba ni jambo la kawaida kabisa, hata kama ni jambo la pekee. Mimi ni mchungaji hata kama sijavaa kola, lakini nisipo utafakari uchungaji wangu na kuona kwamba ni wa pekee, yaani kwangu kufanya uchungaji jambo la kawaida kama ambavyo mfagizi pale nje anafanya ufagiaji kuwa ni jambo la kawaida, itakuwa ni jambo la kawaida tu. Mfagizi hata ukimkurupusha huko nje, we pale pachafu, atakwenda mbio mbio, chuma majani hapo, fagia fagia, si patakuwa pasafi? Ndio. Hasa mkurupushe mchungaji kutoka kule, mwambie we kule kanisani hakuna mhubiri, twende. Atakuja hapa, atahubiri nini? Ujumbe huwa wa kuhubiri atatoa wapi? Sasa tunapochukulia mzaha mzaha, huenda sisi wachungaji tukaja kuandalia mahubiri hapa au tukaandaa siku moja kabla. Kumbe kama tunachukulia uchungaji wetu kipekee, tutaona kwamba ni lazima tufanye maandalizi siku za kutosha. Kama tunauchukulia uinjilisti wetu kwa namna ya pekee, lazima tufanye maandalizi kipekee. Na kama tunauchukulia Ukristo wetu kipekee, na tunaposema tunakwenda ibadani, yani sadaka zetu, shukrani zetu tutaziandaa tangu mwanzo wa wiki. Mimi nafundisha chuo na huwa anajaribu muda mwingine kuwadodosa wanafunzi mambo madogo madogo tu. Huwa nawauliza, ndugu yangu, hivi sadaka ya Jumapili huwa unaiandaa saa ngapi? Tufikirie kama sisi ndio wanafunzi, lakini na sisi ni washarika, huwa tunakuja na sadaka. Sasa hapa tuchukulie hii nafasi ya sisi kuja kusemezana na Mungu kwenye hii siku ya pekee, na halafu tumshukuru kwa matoleo yetu. Ametuwezesha tangu Jumatatu mpaka Jumamosi. Sadaka zetu huwa tunaziandaa lini? Tuwe waungwana. Kuna mtu anaamka asubuhi anasema ngoja niende kwa jirani kuomba change ya sadaka, si ndivyo? Una change ya nini? Sadaka, si ndivyo? Unaona, hatuna maandalizi yoyote. Maana yake hata vile ambavyo tunamtolea Mungu tunaviona kama ni vya kawaida kabisa. Hapa nataka tuone namna ambavyo mambo ya pekee tunavyoyafanya kuwa ya kawaida. Na tunapokifanya kitu kuwa cha kawaida, matokeo yake ni kwamba kitakuletea matokeo ya kawaida. Kilipaswa kuleta matokeo ya pekee, lakini kwa sababu wewe umekipuuzia ukakifanya kuwa cha kawaida, kitakuletea matokeo ya kawaida. Nilikuwa nafundisha kambi la Biblia pale Morogoro, tukawa na habari za Samuel, kuitwa kwa Samuel. Kule kuitwa kwake, mazingira yalivyo ni kwamba kulikuwa na kuhani Eli pamoja na watoto wake. Hawa watu, watoto wa Eli, walifanya utumishi kuwa wa kawaida, hawakumjali Mungu. Na kwa hiyo wakachukulia ule utumishi kuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Nyama zikiletwa madhabahuni, siku zile walikuwa wanaleta nyama na ng'ombe, wanachinja, wanatokosa. Kwa hiyo, na kwa sababu wao walikuwa wanakula vya madhabahuni, walichokuwa wanafanya ni kwamba badala ya kuacha kwanza watu watoe madhabahuni ndipo sehemu yao ije, wao walikuwa wanatangulia kwanza, wanachagua hii hapa, haya nipe. Anaposema tunatoa kwa Mungu kwanza, anasema kwamba haya hutaki, nachukua kwa nguvu. Anauma ule wa meno matatu, anachoma, itakapofikia zikitoka nyama 10 ndio imetoka. Biblia inasema kwamba waliidharau sadaka ya Bwana. Matokeo yake ni kwamba hakukuwa na mafunuo kutoka kwa Bwana. Maana yake Bwana aliona kwa kuwa hawa wanachukulia utumishi mzaha mzaha, kukifanya kitu cha kawaida, na waacha waendelee. Hakukuwa na mafunuo kutoka kwa Bwana. Yaani uwepo wa Bwana miongoni mwao haukuwepo tena. Maana yake hata sisi kwenye ibada zetu, hata sisi kwenye utumishi wetu, huenda tunakwenda nao kikawaida kawaida vile. Kikawaida kawaida vile. Mnayo picha hapa nzuri kabisa. Nadhani kama mtafanikiwa kuijenga vizuri kwa neema ya Bwana, mtakuwa miongoni mwa dayosisi zenye makanisa mazuri ya nguvu kwa hapa Tanzania. Lakini hii inategemeana na ninyi mnalichukuliaje jambo hili. Ni jambo la kawaida au la pekee? Kwenye kitabu cha Kutoka, wenzetu walipokuwa wanatengeneza hema ya kukutania, Musa aliwaambia kila mmoja kwa kadiri moyo wake unavyomsukuma alete vitu hapa. Walipeleka vitu mpaka wakasema sasa inatosha. Yaani walikusanya, walikusanya, walikusanya. Kilichowafanya wafanye hivyo ni kwamba walikuwa wametangulia kupatana na Mungu wao, wakamuelewa namna alivyo wa pekee, na kwamba ile kazi wanayoifanya itakuwa inajaza uwepo wa Mungu tena na tena. Yaani ni furaha iliyoje. Mama unaitwa? Catherine. Kwamba ni furaha iliyoje ikitokea kwamba Catherine ameamua kusema kwamba mimi Catherine, kama nilivyokaa sehemu ya kwanza hapa, naamua kushughulika na ule mnara wa juu ule. Yaani Bwana kila anapoliangalia kanisa pap, haoni ule mnara, ila anaona kazi ya nani? Ya Catherine. Na hapo yani hata acha kumbariki Catherine. Anapoangalia ule mnara mwingine unaofuata, anamkuta Mwambungu. Hivi na yule askofu Mwambungu ni baba. Maana Mungu anapoitazama hii diocese anamkumbuka askofu wa kwanza, sivyo? Sasa mnara huo najua kabisa kwamba Mwambungu atasema kwamba hata mimi Bwana, ukinapolitazama kanisa hili napenda uikumbuke familia yangu, ukoo wangu na kila kitu. Yaani siachi kuweka alama. Unaona? Wenzetu walifanya hivi. Angalia Daudi alivyofanya. Sasa siendi kwenye habari za utoaji sasa, sikuitiwa jambo hilo. Lakini nachotaka kusema ni hiki, tukifanya jambo La kawaida kuwa jambo la kipekee, jambo takatifu kuwa la kawaida halileti matokeo ambayo Bwana alitarajia kuyaleta. Lakini pale ambapo kakitu kadogo tu tukikachukulia kipekee, tukamleta Bwana kwenye hako kakitu bila kujali ni kadogo kiasi gani, Bwana anafanya jambo la pekee. Sehemu nyingine huwa nakuwa na ujasiri wa kusema, sasa hapa watu wenye nafasi zenu mnisamehe, huwa anasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kiongozi wa kamati au yule anayefagia au yule mwimba kwaya akafanya utumishi wake kwa uaminifu kuliko mimi mchungaji, kuliko mimi askofu. Kwa nini? Kwa sababu huyu anafanya kwa uoga, anamkaribisha Mungu, anamwomba Mungu, lakini huyu wa juu akachukulia bila kujali kwamba ni mambo niliyozoea. Ndugu zangu, jambo la pekee linapaswa kupatia matokeo ya pekee, lakini kwa kuwa umelifanya kuwa la kawaida, litakuletea matokeo ya kawaida. Ninasema hivi ili uone kwamba ikiwa utumishi huo ulionao utauchukulia kipekee, basi utegemee kuwa Bwana ataleta matokeo usiyoyatarajia, yaani atakuwa ni ya pekee. Bwana atafanya kitu ambacho utaendelea kusimulia nyakati zote, huku kiota, na Bwana atafanya. Mara zote nitaepuka kutumia neno kiongozi, kwa sababu neno hili linatutoa kwenye msingi na kusudi mama, kusudi ambalo Mungu ametuitia. Napenda katika kila nafasi, bila kujali mimi ni askofu, ni mkuu wa jimbo, sio ni kiongozi wa idara, mwimba, yaani niseme kwamba napenda tutambue kuwa Mungu wetu ndiye kiongozi wetu. Hata kwenye nyimbo zetu tuna huu wimbo wa Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni, si ndivyo? Ndiyo, yeye ndiye kiongozi. Na kama yeye ni kiongozi, sisi tunamwakilisha tu. Sisi ni watumishi tu. Ni kama kalamu tena ya risasi, yani kalamu ya mkaa ambayo maandishi yake yanaweza kufutika haraka. Hata kama walimwengu katika nafasi na majukumu yale yale wanaitana viongozi wakuu, sisi tufurahi kuwa mkuu wetu na kiongozi wetu ni Mungu, maana sisi tu watumishi wake. Na tukimwona Mungu kuwa ndiye mwenye haki ya kuwa kiongozi, tutampa taarifa ya kila tunachokipanga na kila tutakachokitenda. Hatutapenda tujitegemee hata sekunde moja. Tutapenda kuwa na ushirika naye wakati wote, na hivyo ndivyo tutakavyofanya. Kuna siku moja nilikaa na kufikiria mwendo wa makanisa yetu, mwendo wa Ukristo wetu ulivyo sasa hivi, si hapa Tanzania tu, lakini katika ulimwengu mzima. Labda sikusema mwanzoni mimi ninakaa wapi. Mimi sikai Tanzania, ila tu huwa nakuja mara chache chache kwa majukumu. Kwa hiyo najua Ukristo wa huko nje, najua Ukristo wa hapa. Kile ambacho Yesu alisema siku za mwisho imani za wengi au upendo wa wengi utapoa. Naogopa sana kwamba ndicho kinachotukumba sasa hivi. Yaani Ukristo tulionao kwa sehemu kubwa tumeuchakachua. Yaani umechakachuliwa. Na sehemu moja ya uchakachuaji imeanzia hapa kwa kila mtu kuchukulia mambo kikawaida. Tunakuja kwenye meza ya Bwana, tunaona kama ni viazi vitamu tu na chai tunazokunywa huko, si ndivyo? Yaani hatuoni kama hii ni sehemu ambayo tunakutana na Bwana anayetugawia yeye mwenyewe. Maana pale mchungaji huwa anasema huu ni mwili wake Kristo uliotolewa kwa ajili yake msalabani, si ndivyo? Hii ni damu yangu ya thamani, si ndivyo? Pokea unywe. Halafu sisi bila hata maandalizi Tunakwenda, si ndivyo? Hakuna hata maandalizi. Hasa rudi nyuma Ukristo ulipoanza, utaona namna alivyokuwa anafanya. Kuna liturujia moja ile ya matayarisho ya meza ya Bwana, si ndivyo? Niambie, huwa mnaitumia au lini mlitumia kwa mara ya mwisho? Maana ya ile liturujia ya matayarisho haipaswi kufanya siku hiyo hiyo. No, unafanya siku moja kabla. Unamuandaa mtu kwa ajili ya ibada ya kesho. Na tena hizo siku za nyuma watu wanaoshiriki walikuwa wanakwenda watalala huko huko, hawarudi, wasije wakajichanganya, maana ni kitu kitakatifu mno. Sasa sisi leo mtu alilalia gesti, ameamkia huko, akakumbuka leo Jumapili, ama anakwenda kugawa, si ndivyo? Au kugawiwa. Halafu tunategemea Ukristo uwe na nini? Sasa baada ya kufikiria haya yote na halafu kiangalia hizi kashfa kashfa zinazoenea huko na huko, nikasema Mungu tusaidie, pengine kuna jambo ambalo kuna mahali haliendi sawa. Naogopa sana isije ikafika ile hatua ambayo iliwakumba wenzetu akina Samuel, kile kipindi ambacho Samuel aliishi, yani Eli, ambapo Bwana aliamua kukaa kimya, aliwanyamazia. Hakukuwa na mafunuo dhahiri kutoka kwa Bwana. Sasa baada ya kuona kwamba hilo lipo, na halafu mimi nilikuwa na kiapo kimoja cha kwamba Bwana nisaidie tu nisome angalau ka elimu fulani kanisaidie, na baada ya hapo nikutumikie kwa kuwaambia watu tangu wale wale wa chini. Kwa hiyo nikaamua kusema kwamba sitafundisha vyuo, badala yake mimi nitapenda kufundisha hawa hawa washarika wa chini. Ingawa sasa sikwepi kufundisha chuo. Kwa hiyo naamua tu kujipa mzigo mwenyewe kwamba hata kama nitapangiwa huko, lakini moyo wangu unanituma kuanza na hawa hawa wa chini, kwamba jamani, tuchukulie manani Ukristo wetu, tuchukulie upekee utumishi wetu. Unajua kwenye ubatizo tuna ile ahadi ya ubatizo, si ndivyo? Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, si ndivyo? Kile ni kiapo, lile ni agano, si ndivyo? Nilikuwa mahali fulani nazungumza na mtumishi mmoja, nikamwambia siku hizi kuna mahali pengine wanasema hivi, ukiona katika ndoa yenye watoto watano, katika hao watoto watano wanne ni wa baba mmoja, yaani baba chukua zawadi mpe huyu mama, si ndivyo? Asilimia kubwa akina baba tunabambikizwa watoto, si ndivyo? Walio wengi ni wa wengine wa wengine. Tukakubaliana vizuri. Sasa nikamgeukia baba mmoja mwenye utumishi wa aina fulani, nikamwambia mwenzangu, nao wangapi huko? Maana inawezekana kwamba wewe umebambikwa, wewe umesababisha mama kula wabambike wangapi? Tuliishia tu kucheka. Lakini hii ndiyo hali iliyonisukuma na kusema kwamba hapana, hapa lazima tuelekezane ili kila mmoja achukulie kwa upekee kila jukumu aliloliendea. Upo kwenye ndoa, chukua kiapo chako cha ndoa kipekee. Ukifanyia mzaha, ndoa yako haitaleta matokeo tarajiwa, si ndivyo? Umeapa kumtumikia Mungu kanisani kwa wajibu huu au ule, chukulia kipekee huo wajibu. Sasa nikafikiri kwamba tuzungumzane, tusemezane kwa nyajibu zetu ambazo tumepokea. Maana kuna wakati fulani ni afadhali ukatae, useme mimi Mgaya siwi tayari kabisa kuwa mchungaji kwa sababu najua uchungaji ulivyo. Sasa tulio wengi Tunakimbilia uchungaji. Unajua kusimama mbele hivi na halafu na kuambia watu simama, wanasimama, kaa, wanakaa, nje, wanatoka nje. Hata kiwepo rais hapa nikimwambia simameni, si atasimama? Ni jambo la pekee sana hilo, si ndivyo? Kwa hiyo kwa sababu ya mambo ya namna hiyo huenda tunakimbilia huko, si ndivyo? Kuna sehemu nyingine tunakimbilia kwa sababu ya mapato, si ndivyo? Na kuna baadhi ya ministries, huduma kadhaa ambazo huko mchungaji ndio mtunza hazina mwenyewe, ndio dereva mwenyewe, ndio katibu mwenyewe, ndio auditor mwenyewe. Kwa hiyo sadaka yote ikitolewa ni yeye tu. Sasa hii haipo kwenye makanisa yetu, lakini kwa hao wenzetu huko ziko hizo, si ndivyo? Sasa kwa sababu ya hiyo wanakimbilia, kuna kitu fulani kinawakimbizia huko. Sasa kama sio Mungu aliyetuita na kutupeleka huko, tutachepusha kusudi lile ambalo Mungu amelikusudia. Kwa hiyo Mungu kwa kutuita na kutuweka kwenye majukumu hayo amekusudia jambo fulani. Lakini kabla hatujafika huko, tuangalie jambo moja. Niliwaambia kwamba Mungu ametuchagua katikati ya viumbe wengi. Kwa nini nizungumze habari za viumbe wengi? Kwamba sisi tumechaguliwa, pengine kuna punda, kuna kunguru, kuna njiwa, kuna mbuzi, lakini ameamua kuchagua wewe utumike. Ukisoma kitabu cha Yona, nabii Yona, mtakumbuka hii ni habari ambayo inajulikana hata kwa watoto wadogo, kwamba nani alimezwa na samaki? Yona, si ndivyo? Kilichomfanya amezwa na samaki, alikuwa anaelekea kule ambako Mungu hakuwa amemtuma. Alikuwa anakimbia. Kwenye zile lugha za wale wenzetu. Sasa hapa hakuna vijana, na mimi mara nyingi nini? Alichochora. Haya, wewe ndio umeanza, mimi sijaanza. Mimi huwa nikizungumza na vijana napenda kutumia lugha zao ili tuelewane. Kwa alichochora au alizingua, si ndivyo? Ya ametumwa anaenda huku, yeye akaamua. Sasa Yona alipozingua, Mungu akataka kumwambia kwamba Yona, sikia. Yaani huo utumishi usije ukafikiri kwamba unaweza peke yako. Sasa ngoja nikuoneshe jambo. Cha kwanza Mungu akamwambia upepo na maji, muonesheni kazi Yona. Nini kilitokea? Ule mtumbwi aliyokuwa amepanda, merikebu wanasema, kwa siku hizi ni meli, yaani yalitokea mawimbi, upepo mkali, ikaenda prrr, prrr. Mungu alichofanya ni kama alivyofanya kwa Ayubu, kwamba siwaangushi lakini nitawaonesha kazi, si ndivyo? Pepo na bahari, fanyeni kazi zenu. Yaani walisumbuka mpaka wakasema hii ngoma nzito hii, si ndivyo? Hapa hatutoboi, tunafanyeje? Wakaanza kwa mikono yao wenyewe kupunguza mzigo huu na ule wapi. Baadaye wakasema kila mmoja aombe. Haya, wameomba kwa miungu yao. Yona akaona nitaomba nini hapa? Nimeshakorofishana na Mungu wangu. Kakimbia kaenda kujificha kule. Sasa maana yake hapo kwenye kitabu cha Yona tunaanza kuona tayari upepo ulimzuia Yona asiende huko. Lakini kama haitoshi, sio upepo peke yake uliomfanyisha kazi Yona. Nyangumi. Nyewe tunasema kwamba alimmeza, wala ishu haikuwa kummeza. Maana angemmeza sidhani kama Yona angetoka salama. Hey. Kwa hiyo Mungu alimwambia Yona, utakwenda kule lakini kuna vitu vitakavyokuonesha kwamba kuna watumishi wengine pia. Maana Yona alikuwa ameshakula nauli ya kuendea wapi? Ninawi. Si ndivyo? Hey, Mungu akasema kwamba usijali, mimi nitakusafirisha. Nyangumi coach, si ndivyo? Nyangumi comfort coach. Kwa hiyo Yona akaingia mle ndani. Hiyo siku alipona hata hela ya kula hotelini, si ndivyo? Kaingizwa mle ndani. Jamaa akatulia, hakuna baridi wala nini. Anakwenda brrr, lakini cha moto alikiona. Haya, amekwenda kule kafanya kazi. Wajumbe wengine walitokea tena ambao Mungu amewatuma, amewainua. Kulikuwa na tango, kulikuwa na jua kali, kulikuwa na buu lililokula ule mtango, kukawa na upepo uliopeperusha. Watumishi kibao. Yona akasema, kweli Mungu ana utajiri wa watumishi. Maana yake hapa Ifakara, hapa Milola, Kwamba Mungu akiamua kufanya, hata hii miti inaweza kufanya kazi. Kwani Yesu aliwaambiaje wale Mafarisayo? Nawaambia wakinyamaza hawa, mawe yataimba. Maana yake Mungu kifanyisha chochote, kifanye chochote, wakati wowote anaweza. Lakini amekuchagua wewe. Sasa unapokuwa umechaguliwa, unafanya nini? Unapokuwa umepewa hiyo bahati ya kuchaguliwa, unafanya nini? Ndicho ambacho mimi nilisema kwamba kwa kuwa niliomba nisome na najua kwamba angeweza kumruhusu huyu akasome, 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 lakini aniruhusu mimi nikasome. Nimefanya ubobezi katika maandiko haya. Baada ya hapo nipate pesa nyingi, sio kazi. Niitwe daktari, sio kazi. Hoja iko baada ya hapo, nawasaidiaje watu walioko kwenye ufalme wa Mungu? Naitumiaje elimu yangu kujenga ufalme wa Mungu? Na huenda nimezembea sana, huenda nimelegea sana. Sasa chukua nafasi na wajibu ule ule na wewe mwenzangu. Angeweza kumuita yeyote awe mwinjilisti, sivyo? Amekuita wewe. Ndugu yangu, ni mara ngapi unatumia muda wako kwenye uinjilisti? Uinjilisti kama uinjilisti, kama sio unakwenda kule kushona mahema, biashara na kadhalika. Mtaalamu mkuu wa wazee wote wa kanisa hapa, unajua wajibu wako? Ni mara ngapi unafanya huu wajibu huu? Yaani kuna jambo ambalo tunahitaji kuwekana sawa, ili baada ya hapo tukilielewa vizuri, najua kwamba litachukua sura mpya kabisa. Kwamba kila kiumbe kikipewa nafasi kinaweza kumtumikia Mungu. Yona alipozingua, Mungu aliinua upepo, maji, bahari, baharia, samaki mkubwa, mfalme wa Ninawi, jua, mtango, buu, joto na kadhalika, ili kulitumikia kusudi la Mungu. Na kama unasoma vizuri kitabu utaona kuwa kila kilichoinuliwa na Mungu kilitumikia nafasi ile vizuri na kwa ufanisi. Viumbe vingine yani hata havikuweza kubisha. Sijui naelewa na kuona kitu cha pekee hapa. Kitu kikiinuliwa na Mungu mwenyewe, hata kama ni jiwe, litafanya ile kazi ambayo msomi hawezi kuifanya. Lakini kitu kisipoinuliwa na Mungu, mtu asipoinuliwa na Mungu, hata kama ni mtu atakayekuwa na mabavu kuliko Goliath, atachemsha tu. Si ndivyo? Tunao hawa wawili wapiganaji, Goliath na Daudi. Hivi mnajua Daudi alipokwenda kwenda kupigana pale alikuwa na umri gani? Miaka 13 hivi. Si ndivyo? Miaka 13 hivi anaondoka pale. Amekwenda pale, amevalishwa yale mavazi ya vita, akasema haya ni makubwa mno kwangu. Akapewa silaha sijazizoea, kajichukulia mawe na kamba yake, ambayo saa nyingine hata ukipiga mbuzi hafi, si ndivyo? Ukipiga kuku hafi, labda umempiga kwenye nini? Kwenye kichwa. Anakwenda kupigana na jitu zoefu la vita, lina ngao, lina silaha kama zote. Halafu Goliath alikuwa ni masalia ya wale Wanefili, majitu mapana kabisa na sura zao. Anakwenda. Kwa hiyo Goliath anapomuona Daudi anakuja, alicheka na kusema hawa hivi wanaelewa wanachokifanya? Wananiletea haka, sijui amekatoa tayari kunyonya, halafu aniletee mimi. Ndio maana alitukana alivyoweza. Lakini Daudi anasema kwamba wewe unanijia kwa fumo, kwa panga, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Si ndivyo? Hajakaa sawa. Goliath aliona kwamba ameshaanguka. Sio jiwe lililomwangusha, lakini ni Bwana, nguvu za Bwana zilizopita katika lile jiwe. Kwa hiyo Mungu akimuinua mtu bila kujali huyu mtu ni mdhaifu kiasi gani, yani atakwenda kufanya kazi ambayo hata msomi mwenye PhD hawezi kuifanya. Maana yake kwenye kila jukumu ambalo mtu amewekwa, akichukua ule upekee, Kwamba hii ni kazi ya Bwana, lazima nifanye kwa uaminifu, nifanye kwa bidii na nimwambie Bwana njoo mwenyewe ufanye. Yaani ukifagia pale ulipofagia pataangaza utukufu wa Bwana. Ukiimba ule wimbo ule ule ambao umezoea kuimba wakati wote, utaonesha utukufu wa Bwana. Ukitengeneza kiti, yani hicho kiti kila mmoja atapenda, maana kina uwepo wa Bwana. Ukiandaa mahubiri pamoja na Bwana halafu ukaenda kuhubiri, kila mmoja atasema kwamba kwa kweli leo nimeshiba, si ndivyo? Hii ndiyo ambayo inanisukuma kusema kwamba hebu tusemezane, ili kila mmoja kwenye jukumu lake tuone ya kwamba anafanya nini. Maana yake hata hili changizo tulilonalo mbele yetu hili, kama tunamuita Bwana awe pamoja nasi, sio shughuli nzito hata kidogo. Daudi peke yake kwenye ujenzi wa hekalu nilihesabia alitoa mali zinazofika trilioni 3 peke yake. Trilioni 3 hizi ambazo sisi tunasema sijui serikali yetu imekopa wapi na wapi, nchi nzima imeshindwa kuwa nazo mpaka imekwenda kukopa. Yeye peke yake. Kwa nini? Kwa sababu aliliona lile jukumu la, na yeye tena angalia alichokifanya. Alikaa mahali fulani akasema kwamba hivi inakuja kweli, mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri ya pekee safi kabisa, halafu sanduku la Bwana linakaa kwenye kihema kilichofungwa na vitambaa. Inakuja kweli? Hapana, hapana, si ndivyo? Wangapi hapa wanaishi kwenye nyumba zao sio za kupanga? Mtaka mniambie wewe wote tumepanga ndani? Okay. Mama, si umejenga? Uliitisha harambee ile nyumba? Hapana. Kwa nini ukuitisha harambee? Okay. Hai. Hapa tunaitisha harambee, si ndivyo? Tunapita huko mitaani, jamani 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 jamani, si ndivyo? Singetosha tu baba mchungaji awaambie jamani, tunalo jukumu hili hapa, Bwana ana haja na vipato vyetu, Bwana ana haja na pesa hizo mlizonazo, hebu kila mmoja aje afanye jambo kwa Bwana hapa. Kila mmoja, yani mngepeana tu mwaka mmoja, kila Mkristo alete milioni 1 tu. Hii dayosisi ina washirika wangapi?
Tuna 28,674.
Haya, mara milioni 1.
Sasa labda tuondoe watoto, tufanye tu labda mara milioni 10.
Haya, milioni 10. Nani ana simu hapa? Tupigie hesabu. Milioni 10 mara milioni 1 ni kiasi gani hicho? Mimi hesabu zilinipiga, niliacha miaka mingi iliyopita. Najua tu hesabu za kukopa.
10,000 mara milioni.
Milioni 10 mara milioni 1.
10,000, 10,000.
10,000.
Si tumetoa, anasema 28. Sasa tumetoa wengine 28,000, sio 28 milioni.
Ilikuwa 28,000. 28 kwa 10,000. Mwe mnafanya uinjilisti basi waongezeke.
Bado ni parefu sana.
Haya, 10,000 mara milioni 1 tunakutana na ngapi hapo? Milioni? Hapana. Bilioni. Na mmeproject kwamba hii ichukue bei gani?
4.5.
Bilioni? Okay. Kwa kama mwaka mmoja mnakusanya hiki, mwaka mwingine hivi, lakini watatokea pia wengine kama kina Mwambungu wanaosema kwamba yani mimi na jina langu hili nilete milioni 1, haiwezekani. Milioni 5 na mimi yani niwe mzee wa baraza lote halafu hakuna kitu, si ndivyo? Watatokea wenye milioni 5 5, 6 6. Utashangaa kuona kwamba hizo bilioni zote ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miaka miwili, pale tunapochukulia upekee kama ambavyo Daudi mwenzetu alikaa kipekee akatoka na upekee, Alifanya jambo la pekee, si ndivyo? Sasa pale ambapo hatujainuliwa na Mungu tukakimbilia mambo, huwa tunachukulia mambo mzaha. Mungu anaweza kuinua chochote kile kimtumikie. Ndiyo maana mahali pengine utaona Mungu ameinua kunguru ampelekee mkate nabii Eliya. Jiulizage, huyu kunguru alitoa wapi mkate? Alijuaje kwamba huyu ndio Eliya? Maana yake Mungu alimtuma, si ndivyo? Utaona pia Mungu ametumia mjane wa kipagani kutoka Sarepta amwandalie chakula Eliya. Utaona pia amemwinua punda aseme na Balaamu ili asiendelee kuwahangaisha watu ambao Mungu ameshawabariki tayari. Kunguru, punda. Je, hakukuwa na watu? Maana yake hata sasa Mungu anaweza kuinua hata minyoo. Au hamkumbuki kuwa mbabe wa Petro na Yakobo, Mfalme Herode, alitolewaje kwenye kiti cha enzi? Tunasema aliliwa na chango, si ndivyo? Chango ni nini? Minyoo midogo kabisa, si ndivyo? Ilimuondoa mbabe. Maana yake Mungu anaweza kutuma chochote. Na ukuu wake wote minyoo ikammaliza. Sasa Kiswahili kinasema chango, lakini hiyo ni aina ya minyoo. Ninachotaka tufahamu hapa ni kwa kina ni kwamba kuona upekee wa nafasi hizi ambazo Mungu ametupatia. Tukiziona kuwa ni za pekee, tutazichukulia kwa upekee. Tukiziona kwamba ni za kawaida, tutazichukulia kikawaida, na matokeo yake yatakuwa ya kawaida hivyo hivyo. Unapokuwa umewekwa mahali katika nafasi fulani, usije ukafikiri kuwa wewe ni bora kuliko wengine au hiyo ni kawaida tu. Hapana, ni neema ya Mungu tu imekuangukia. Kwa hiyo unapokuwa katika neema hiyo, unahitaji sana kumwelewa Mungu na kuelewa kusudi lake. Maana ukizembea au usipokuwa makini utaharibu mambo, si ndivyo? Unajua unaweza kuharibu kwa namna gani? Sasa hapa ni namna tunavyoweza kuharibu mambo, na kwa kuwa tayari tumeshazungumzana kwamba si vizuri tuvuke tena na tena, pengine tunaweza tukakomea hapa leo. Yaani mimi huwa naogopa sana kufanya Ukristo uwe sehemu ya kusababisha matatizo. Labda ninyi mkiniambia tuendelee ndo nitaendelea, ila sitapata amani kuona kwamba mkirudi nyumbani mnaanza kwa nini mmechelewa, si ndivyo? Yaani tusiwafanye wenzi wetu waingie mashaka na imani zetu. Saa 12:30 saizi na dakika 20 na ngapi sijui, mnasemaje? Tukomee hapa twende mpaka saa 1 au turuhusu maswali mawili kisha tufunge? Ndugu zangu, msiposema mimi siwezi kujua. Tukomee hapo hapo, hata maswali tuyaweke mfukoni, sawa? Haya, kuna maswali? Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Sasa tufanye hivi, kamata hii mkono.
Asante sana mchungaji mwezeshaji kwa semina hii nzuri. Swali langu lilikuwa linasema hivi, hapo mwanzoni tu ulikuwa umefundisha kwamba endapo kama nimefikiria kwamba siku fulani, hasa siku ya Jumapili, niende ibadani, inabidi sadaka yangu na shukrani zangu niandae mapema mwanzoni mwa wiki. Sasa ikiwa ndivyo nimefanya hivyo, kwa mfano nimepanga Jumapili niende ibadani, sadaka yangu nimeandaa labda siku ya Jumatatu au Jumanne, nimeandaa vizuri kabisa sadaka ya fedha nimehifadhi. Sasa kabla ya Jumapili haijafika, labda Jumamosi hivi kabla ya Jumapili, kwa bahati mbaya mtu mmoja wa nyumbani mwangu ameshikwa na ugonjwa, anaumwa. Je, itakuwa ni halali kuchukua ile sadaka niliyoiandaa kwa ajili ya kwenda kumtolea Bwana au si halali kufanya hivyo? Asante, swali langu ni hilo.
Mwana kulitafuta.
Kwa sababu nisingelileta hiyo hoja mwanzoni, ili swali wala lisingekuja, si ndivyo? Kwa hiyo hii tatizo nimetafuta mwenyewe, si ndivyo? Kwa hiyo kama nilianzisha wimbo lazima nijue namna ya kuimba. Haya, hapo kuna mambo mengi yanaweza kujitokeza kwamba okay, niache mtu afe au nifanyeje? Kuna kwenye Biblia kuna watu walikuwa wanaweka nadhiri, si ndivyo? Unapokuwa umeandaa sadaka ile, si unajua kiwango? Ile inakuwa deni. Okoa uhai, lakini kumbuka kwamba huyo aliyeugua ilikuwa ni wajibu wako kufanya nini? Kumhudumia. Ile deni lako utalipa utakapokuwa umepata. Nimejinasua au bado kuna jambo? Hapo bado.
Mimi naweza nikasema hivi kwamba maandiko yanasema Mungu anaangalia ule utayari wa moyo wako katika kutoa. Sasa ulishaweka ule utayari na ukanuia na ukasema mimi kwamba mfano mimi kwamba huu mwezi sadaka yangu huwa iko mahali fulani, kuna kamkoba changu mahali. Kwa hiyo nikiwa naenda kanisani huwa nachomoa pale. Kwa hiyo ile nilishaiweka iko pale. Hata ikitokea nina shida fulani nikiitumia, huwa imani nilionayo Mungu ameuona ule utayari wa mimi kuiandaa ile sadaka. Kwa hiyo hata kama nitakuwa nimeitumia otherwise kwa namna ya shida niliyoipata, ina maana Mungu atanisikia tu na ataona ule moyo wangu.
Mambo ya imani ndivyo yanavyokwenda. Kuna baadhi ya mambo tutatofautiana, kuna baadhi ya mambo hoja nzuri kabisa. Analolisema kimaandiko liko sahihi, ninalolisema kimaandiko liko sahihi. Si ndivyo? Sasa hapo inategemeana na wewe commitment yako ikoje. Kwa mfano, mama, una mtoto? Okay. Umemwahidi yule firstborn wako, ukifaulu na kupeleka da. Sijawahi kwenda? Amefaulu. Halafu kabla ile safari ya kwenda kule haijafika, mwingine kapata tatizo mahali, ile nauli ambayo ilikuwa yeye aitumie ikaenda kule. Kikawaida tu huyu mtoto atasema basi, au utamwambia ngoja tukipata nauli itabidi twende, maana nilikuahidi.
Yote yanawezekana. Atatamani kwamba nikipata tutaenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilishamwahidi.
Ni kitu ambacho ulishamwahidi na Mungu.
Anahitaji pia.
Kwa hiyo yani tuangalie tunavyoweza kubalance hapo, si ndivyo? Hoja yako ni sahihi kwamba Mungu anaangalia moyo, na ni kweli kwamba nilikuwa tayari kufanya hivyo, lakini mazingira yamefanya. Hata hivyo, nilichokuambia mara ya kwanza, zingatia kwamba waweka nadhiri walikuwa wanafanya hivi. Anaweza akaweka nadhiri na alafu anapoona kwamba haiwezekani anakomboa kwa namna fulani. Maana yake hata wewe unakomboa. Haya, una jambo la kuongezea kabla sijampa yule baba?
Hapo kwenye nadhiri hapo. Kama kuna mtu ukiwa umeweka nadhiri yako, mimi nakumbuka kuna nadhiri yangu moja niliiweka. Lakini hapana, siwezi kuweka hiyo.
Kwamba hutaolewa.
Hiyo siwezi kuiweka na hiyo nadhiri siwezi kuisema. Lakini
Nikiamua utasema tutakubana mahali, lakini endelee.
yes, lakini ile nadhiri nimekuwa nikiishi nayo hiyo katika hiyo nadhiri, lakini kuna siku ambayo sikuwa nimefanya vile nadhiri ambavyo nilijiwekea. Nikafanya kama kumuomba Mungu anisamee juu ya kile kitu nilichokifanya. Je, kwa mfano kama nilikuwa nimemwahidi Mungu mavuno ya mwaka huu nitatoa gunia moja. Niliweka nadhiri wakati naanza kupanda shamba kwamba Mungu, katika mavuno kwa ukubwa wa shamba hili mwaka huu na kuahidi nitatoa gunia moja. Lakini kadri msimu ulivyoenda na mvua zikasomba yale mazao, sikuweza kupata. Kwa hiyo sijaweza tena kutoa. Ni sawasawa nimeivunja ile nadhiri na mimi nimepata eh?
Hapana, hujavunja.
Okay, basi niko katika mstari.
Kilichopo ni hiki. Mvua inatoka wapi? Kwa Mungu, si ndivyo? Tuseme kwamba yeye ndo amesomba hiyo, si ndivyo? Lakini ukifanya kama vile alivyofanya Yakobo, ukinilinda nikaenda nikarudi salama, nitakutolea 1, 2, 3.
Mungu ukiniongoza nikavuna magunia at least 10, gunia moja ni la kwako, si ndivyo? Sasa wewe hujavuna hata gunia moja, ulimwahidi gunia moja, utaiba wapi? Na ni kutoka kwenye shamba hili, inakula kwa Mungu mwenyewe,
Na yeye analiwa.
si ndio aliliwa hivi?
Mimi inanisumbua hii ya kwenye swala la chenji lile uliosema unaandaa sadaka yako mapema nyuma. Sasa bahati nzuri asubuhi naenda kwenye ibada, usiku ule nikafikiwa na mgeni. Mgeni yule naye tunabidi tuende naye kwenye ibada, lakini sadaka hana. Nikaenda asubuhi kwa jirani yangu dukani nikachenji, nikamgawia ile sadaka kusudi tukatoe wote, maana nisitoe mimi mwenyeji tu, sitakuwa maana tukija kusema ukachenji mpaka ziende zikabarikiwe kule ndio tupate chenji. Sasa nikichenji asubuhi nimgawie mgeni, tunakuja naye kwenye ibada, sijui kama itakuwa kosa.
Tumegawana wote.
Hapo kwenye sadaka kumgawia jirani, kwenye Biblia kuna watu wawili wanatusaidia kujua sadaka tunayopata kutoka kwa mtu, si ndivyo? Sadaka ni nini? Ni shukrani kutoka kwa mtu moyoni anayomshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amemfanyia. Mimi nikiwa sina pesa, hata kama nilitaka kwenda kumtolea Mungu na halafu nikaenda kwa mchungaji au kwa mwinjilisti, naomba hapa mimi niko na mambo mawili. Jambo la kwanza, nikipewa hii sadaka ili iwe ya kwangu, lazima mimi nimrudishie huyu. Ndio. Akinipa mimi nikatoe, nisipomrudishia sio mimi niliyetoa, ni yeye ametoa.
Kwa hiyo haitakiwi kupewa na mtu sadaka.
Makubaliano yenu. Yaani unaweza ukampa, lakini maana kuna huwa inatokea hivi, simekaa hapa na sisi huku tumezoea kwenda kutoa hivi, na mtu anaona aibu kusimama hapo, kukaa hapo peke yake. Unamwambia huna sadaka, chukua hii hapa, si ndivyo? Okay, anapokea. Mnakwenda. Anachokifanya pale ni kuepa aibu kwa watu. Lakini mbele za Mungu wewe ndio umetoa, hajatoa. Yeah. Kwa hiyo hapo ni lazima mtu ajiandae mapema. Sasa ndugu yangu, baba yangu, kama umefikiwa na mgeni ambaye hana sadaka na wewe mwenyeji ukaona kwamba ngoja ni change ili tufanye nini, tugawane. Yaani hapo sadaka yako ile ile kama ilikuwa 10,000 umechange ukampa yeye 5,000 na wewe ukabakiwa na 5,000, sadaka iliyotolewa pale ni 10,000. Inabakia vile vile ile ya kwako 10,000. Sikutegemea kama aitazama maswali mengi namna hii, ile muda mimi sitaki kuwachelewesha. Hii ni ya kwenu wenyewe mnazalisha. Unanyongeza, ongeza halafu baba halafu mama.
Nataka niseme kwa mfano, si tuna watoto huwa tunawapa sadaka asubuhi, nimewapa mimi baba yao hii sadaka ya kesho kanisani.
Ndio.
Sasa sijui pale nitakuwa nimetoa mimi au wametoa watoto.
Watoto ni sehemu yako. Uwaandalie mapema kama vile unavyoandaa ya kwako, na au kama familia unasema kwamba wiki hii tunajiandaa kutoa sadaka yetu 20,000 kama familia, bila kujali mimi nitatoa 1,000, watoto 5,000 na nani, vyovyote vile. Lakini ile jumla ilijulikana tangu mwanzoni. Mmeandaa, mnaendelea kuiombea, Mungu bariki sadaka yetu na kadhalika mapema. Watoto ni sehemu yako. Nilimpa baba halafu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sasa mimi nina watoto na wale watoto wamenipa hela. Mimi niliomba nikasemaje sina sadaka, wakanipa hela. Sasa sadaka nitakayoleta naleta huku kwenye sadaka sasa. Ile inakuwa ni ya watoto ama ya kwangu?
Kwako. Hakuna.
Kwa kawaida hela za matumizi katika familia zinatoka kwa watoto au kwa baba.
Sasa yeye amezeeka, wanamtunza.
Wanamtunzia.
Wanamtunza yeye kama mzee.
Wanamtunza yeye. Kama wanakutunza wewe ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Naomba liwe swali la mwisho, baada ya hapo nisiwacheleweshe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka unitofautishie nadhiri na shukurani.
Nadhiri na shukrani nitofautishe.
Mm. Eh. Maana shukurani.
Tambuavyo mimi, nadhiri ni jambo lile ambalo wewe mwenyewe ni kama unajiweka kitanzi,
Unaahidi,
unaahidi, yaani kwa maana ya kwamba endapo pengine Mungu akinibariki kwa 1, 2, 3 nitafanya hivi. Sasa inawezekana pia kwa nadhiri hiyo hiyo, baada ya kufanikiwa katika mambo pengine ambayo pengine uliweza kuyapita. Sasa shukrani ni jambo lingine. Shukrani pia ni kwenda pia mbele za Mungu kushukuru pia kwa jambo pia ambalo pia Mungu amekutendea. Hiyo pia ni kitu kingine. Lakini nadhiri ni mzigo pia unaotembea nao kwamba kwa kweli nikifanikiwa na pia mimi Mungu nitamfanyia hivi. Na inawezekana sio kwa Mungu, inawezekana pia ikawa tu nadhiri hata kwa ndugu yako, kwa mzazi wako, hata kwa fulani, kwa yeyote pengine, au hata pia nikifanikiwa katika masomo yangu 1, 2, 3, nitaweza kuwashukuru wazazi kwa 1, 2, 3. Inaweza ikawa hivyo. Lakini nijuavyo mimi sasa, usipofanya hicho kitu kitakutesa milele. Yaani kitakutesa milele, hata kama pengine pia Mungu hawezi kushughulika na wewe, ila wewe hutakuwa salama, utajikuta una mzigo mkubwa mpaka umetua hilo jambo. Hilo ndilo ninalofahamu. Yaani hata kama litakuwa ni sirini mwako, lakini wewe mwenyewe hutakuwa salama.
Sasa tuongezee mfano kutoka Biblia.
Bwana.
Hana hakuwa na mtoto, akaweka nadhiri, Bwana ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwa Bwana amtumikie maisha yake yote. Alijiweka kitanzi, akamweka kitanzi na nani? Na mtoto. Mungu akawa mwaminifu kwenye ile nadhiri ya Hana, si ndivyo? Akampa mtoto wa kiume. Hana akamwita Samueli. Alipofikisha tu yani alipoachishwa tu, Hana akamleta hekaluni, si ndivyo? Huyu mtoto hakuwa shukrani, ilikuwa ni nadhiri. Lakini alipokuwa anakwenda kumtoa huyu mtoto, Hana alimshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Akaleta ng'ombe watatu, unga kibaba kimoja, pamoja na chupa moja ya mafuta. Shukrani hiyo, anamshukuru Mungu kwa uaminifu. Ile nadhiri inajitegemea, ameipeleka kama alivyofanya. Umeweka ahadi, umeweka nadhiri, timiza. Kama Mungu, maana nadhiri inawafunga watu wawili. Mungu ametenda la kwake na wewe timiza la kwako. Unapotimiza la kwako, kama unaona Mungu amekutimizia kwa uaminifu, mshukuru. Yeah. He, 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 he. Mimi naonea huruma ninyi. Kama ninyi mko huru, mimi hata saa 5 sawa tu. Haya, huyu alitangulia alafu utakuja. Maana umesema la mwisho. Kwa hiyo
Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwezeshaji, kuna jambo moja tu ambalo nafikiri huwa linanipa changamoto mara nyingi. Mimi nimeleta sadaka yangu, aidha iwe mfugo au chochote. Kwa hii ni sadaka yangu naenda nayo kwa Bwana.
una mifugo?
Amina.
Kuku wangapi?
Na kuku kwa 8.
8. Mmoja ni wa Bwana. Ehe, tuendelee.
Nimeleta kuku kanisani kama sadaka. Kuku wanakuja kanisani ni sadaka kutoka kwenye mikono yangu.
Ndio.
Na amefika hapa kuku kama kwa Mungu hawezi akabaki, lazima atafanyiwa mabadiliko, mnada.
Mnada.
Sasa atakapokuwa amenadiwa, Wakristo au watu wengine watamnunua yule kuku. Sasa je, baraka itaenda kwa aliyeleta au kwa yule aliyonunua? Hawa watu wawili hawa wanahusianaje na baraka za Mungu ambazo zitakazotolewa kwa ajili ya lile jambo ambalo limefanyika?
Mtoaji wa yule kuku ndio ameleta sadaka.
Tunatakayebarikiwa.
Ndio maana ukishaleta ile sadaka yako inaponadishwa hapa, imefika kuku moja 100,000, ile inaandikwa kwenye bahasha ya nani? Ya kwako. Baraka zinakuja kwako. Lakini Mungu alivyo ajabu, hawezi kumwacha hata huyu bila kumbariki, maana yeye pia hakutegemea kama kweli anaweza kununua kuku wa 100,000. Nani kichaa hapa duniani ananunua kuku 100,000 wakati huko mitaani kuku ni? Lakini kwa sababu ipo madhabahuni, tunabariki jina la Bwana kwa namna hii. Kwa hiyo unabarikiwa, anabarikiwa. Baba yangu.
Asante mheshimiwa, maana mimi nilikuwa ninarudi pale pale kwenye sadaka ya kugawana. Kwa mfano nilitaka nijue, Mimi nimeandaa shilingi 2,000 kwa ajili ya sadaka, lakini nina shilingi 2,000 nyingine ambayo haimo kwenye mfumo wa kutoa sadaka. Mwenzangu akasema, bwana, kwa kweli leo mimi sina sadaka. Bwana, kuna shilingi 2,000 hii na wewe ukamtolee Bwana. Nitaka kujua hapo kwamba je, hiyo sadaka nitakayokuwa nimempa mwenzangu huyo ni mimi bado naendelea kutoa? Kwa sababu mimi kama niliandaa shilingi 2,000, ile 2,000 nyingine nikampa mwenzangu akatoe. Je, hili likoje?
Narudi na mimi pale pale, umemkopesha au umempa? Sadaka unaweza kutoa kwa Mungu au kwa Mungu, lakini umepitishia kwa nani? Umetoa 4,000 bwana. Umemtolea nyingine madhabahuni, nyingine umemsaidia mhitaji, anahitaji saizi sadaka. Kuna mfano huu mmoja kwamba miaka ya nyuma sana Ukristo ulipokuwa unaanza. Sasa sisi huku tumezoea kusema kwamba kuna baridi, kuna baridi, hata kama hili bonde lenu halina baridi. Mimi nakaa kule nje, baridi ikiwa baridi, saa nyingine ile theluji inapanda mpaka mita 2 juu. Huwezi kutoka nje bila kuvaa suruali 2 3, makoti mawili matatu, kofia 2 au 3. Unavaeje hapo? Tutasemezana wakati mwingine. Sasa miaka ile ya 354 hivi kulikuwa na askari mmoja wa Kirumi amevaa koti lake la kazi, anakula doria huko nje, anapita kuangalia. Huyu askari alikuwa ni Mkristo mcha Mungu. Akamuona ombaomba mmoja amevaa t-shirt imetoboka toboka kwenye ile baridi kali ile ambayo nasema kwamba huwezi kutoka nje kama hujavaa suruali 2 au 3. Amekazana, naomba mkate, naomba mkate. Kwanza huyu askari alijiuliza, huwa anapita hapa mara kwa mara, sijawahi kumuona huyu ombaomba akiomba hapa. Maana ombaomba wana tabia ya kukaa mazingira ya aina moja, labda wawe ni wale wanaopita hapa pale hapa pale. Sasa alichokifanya ni kwamba yeye akasema, hapa sijatembea na mkate, nina pesa sawa, lakini huyu mtu hahitaji mkate tu. Aliamua kuchana koti lake la kazi, yale makubwa yale, akampa kipande, nadhani alimsaidia na pesa, akamwambia nenda bwana. Haya, zamu ya ile doria iliisha, askari karudi nyumbani, jioni ikakuja, akaenda kulala. Akiwa katika usingizi akaota ndoto. Aliona watu waliovaa mavazi meupe wana mabawa wamemzunguka mtu mmoja. Sasa sisi tunasema hao wenye mabawa walikuwa ni nani? Hata kama hakuna mahali inaposema malaika wana mabawa, lakini tunajua kwamba ni malaika, si ndivyo? Wamemzunguka mtu aliyevaa koti ambalo yeye mchana amemgawia yule mtu. Yeye hakujua ni nani, lakini hawa watu wakasema, Bwana Yesu, umevaa koti nzuri namna ile, umetoa wapi? Na yeye akasema, unajua, ngoja niwaambie, leo hii nilikaa mahali fulani pale, nilivaa t-shirt yenye matobo matobo, halafu mtumishi wangu Martin akawa anapita, nikamwambia nipe mkate. Yeye akafanya nini? Akanipa hela ya mkate pamoja na hili koti, yaani nalipenda kweli. Martin akashtuka katika usingizi. Martin alimpa nani lile koti? Yesu? Hapana, si ndivyo? Alimpa yule mhitaji. Katika Mathayo 25 mstari wa 32 hadi pale mwisho, Yesu anasema hivi, itakapofika hiyo siku mwana wa Adamu atakapokuja, atabagua mbuzi, yani atabagua watu kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Halafu wale waliokwenda upande wa kulia atawaambia, njooni hapa ninyi mliobarikiwa na Bwana, maana nilikuwa sina nguo hamkunipa, si ndivyo? Yaani nilikuja kule kanisani sina sadaka, wewe ukawa na 2,000 yako, nikaomba nipe 2,000 ndugu yangu. Wewe unayo, huna matumizi nayo, hukunipa, si ndivyo? Sasa umeona hapo, unampa mhitaji, lakini indirect inakwenda kwa nani?
Nadhani nimejibu maswali yako. Sasa ndugu zangu, mnahitaji kurudi kwenu. Tusiye tukazusha ugomvi mwingine hapa. Ila kesho mkitaka tuendane vizuri, kesho mjitahidi kufika kwa wakati. Mmesema mnafika saa 10. Saa 10 ndo tunaanza. Haya, mimi kwenye kutunza muda sina shida. Saa 10 kamili tunaanza hapa. Maana yake huo muda wa saa 10 kamili, mchungaji usiniibie. Wewe kama una utangulizi wako anza saa 8. Tumwambie na Nyakachewa kwamba kama atakuwa na mambo ahakikishe saa 10 kamili ni mimi ninaanza. Na mimi nitaacha nusu saa ya maana nimeshaona tayari mnakoelekea. Nitaacha nusu saa ya maswali. Kwa hiyo nitasema saa 1:30 halafu nusu saa ya kwenu, ili saa 12 kamili tufunge. Si ndivyo? Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupatia katika kanisa hili leo, na tuna imani ya kwamba utaendelea kuwa nasi kesho na kesho kutwa mpaka Jumapili pia, kwamba tuwe na nafasi ya kutafakari juu ya wajibu wetu, juu ya utumishi wetu tena katika nyakati hizi. Baba, muda wetu umezonga. Tungependa kuendelea kuwepo hapa, lakini kwa sababu ya majukumu tuliyonayo katika familia zetu tunalazimika kuahirisha semina yetu. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapoahirisha endelea kutuandaa kwa ajili ya kesho. Hata tunapokwenda nyumbani tunaomba uongozane nasi. Lakini zaidi sana Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, upafanye mahali hapa kualika wengi, ili kesho tuje, sio sisi tu bali hata wengine pia. Bariki jengo hili na ujaze utukufu wako. Na hata kwenye hichi kibarua ambacho tunacho mbele zetu cha kulifanya kanisa hilo la kwenye picha ligeuke kuwa halisia, tunajua kabisa kwamba sisi kama sisi hatuwezi, lakini wewe Mungu uliye mmiliki wa vyote unaweza ukafanya uonavyo. Kwanza unaweza ukaliotesha likaota tu, lakini pia unaweza ukagusa mifuko ya watu huko na huko, kama ulivyogusa mifuko ya watu kipindi cha Koresh mpaka hekalu la Yerusalemu likarekebishwa, ule ukuta ukajengwa na watu wakafurahi. Tunakusihi Mungu wetu utufanyie na kutupa neema hiyo sisi pia. Usiku unakaribia, tunakuomba Mungu wetu uwe nasi, kaa nasi, uende nasi na udumu nasi. Mbariki kila mwanasemina, umtie nguvu na kubariki kila ambavyo vinamzunguka. Bariki viongozi wetu na wahudumu wa aina yote. Asante Bwana kwamba wewe tukikuomba unatusikia na unatenda kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo, amen. Asanteni sana na Mungu awabariki.